Kipindi hicho ambapo umekaa kimya,
Yeah.
Ipo hivyo.
ndio like kuna clip ilikuwa iko viral sana kwenye social media, inaonyesha ulikuwa unapiga zile show za chaka tu chaka, na wengine wakawa wanaona ni kama clip fulani hivi imekuja kama kukuchoresha fulani.
Yeah. Yeah.
Though pia wengine waliona zile show ni barida tu kuzifanya, kwa sababu pia kuna baadhi ya wasanii wengi wamekuwa wakizifanya.
Mm.
Na ile show ambayo ilikuwa unaenda kuifanya, nadhani pale ilikuwa inaonekana kama kuna uwanja, hakuna stage, hakuna sound, like hakuna ile branding kama ya msanii ambavyo watu wanategemea.
Yeah. Yeah.
So wewe uliichukuliaje ulivyoona ile clip iko viral kwenye social media na maneno ambayo watu walikuwa wakiongea?
Oh, yaani mimi kiukweli hata nilivyoona sikuweza kumchukulia mtu yoyote tofauti. Sijui unanielewa. Watu wana judge picha lakini hawajui hizo shows zilikuwa zinahusiana na nini.
Mm.
Sijui unanielewa. Labda tu nikuambie kwa ufupi, zile ni show za asili. Wanachezea nyoka na mamoto. Hawawezi kuweka jukwaa, hawawezi kuweka chochote. Wao wanachezea uwanjani. Sio unanielewa eh? Yule mwanamuziki ni mwanamuziki wa asili ambao watu ambao wako Mwanza wanamjua, ukanda wa Ziwa. Kwa hiyo sikuweza kufikiria chochote kibaya kwa mtu yoyote kwa sababu watu hawajui chochote, kwa hiyo wanajaji picha. Kwangu mimi ilikuwa tu ni normal, naona it's okay kwa sababu watu hawajui chochote. Sasa mimi nitafanya nini? Nitamuelekeza kila mtu ipo hivi na hivi, itakuwa ni uchizi. Kwa hiyo nilichukulia tu kawaida my brother, kwa sababu sidhani kama kuna mtu yote anazijua zile show.
Oh yeah.
Mm.
Baada ya hapo nafikiri kuna wasanii kadhaa niliwaona wakifanya zile show na show zao ziko tofauti kiukweli.
Mm. Mm.
Kama
Lakini kwa nini wao walikuwa wapostiwi kama clip yako wewe ilivyokuwa viral mtandaoni?
nafikiri kwa sababu ni Rich Mavoko. Nafikiri kwa sababu nikisema sijui kwa sababu ya kitu chochote itakuwa ni uongo. Sijui ni mkubwa kuliko mtu, hapana.
Yeah.
Ni kwa sababu tu ni Rich Mavoko. Na kwangu kwa upande wangu haikuwa mbaya, inaweza ikawa mbaya kwa mtu ambaye anasema hii inamshusha, lakini mimi naona still bado watu wananifuatilia, wanahitaji kitu kutoka kwangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo wameona sifai eh. Okay, kuna sehemu wameniweka. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anakuonesha kwamba watu wamekuweka huku mzee, sijui umenielewa.
Kuna direction nyingine. Yeah.
Yeah, maybe wao walifikiria hivyo, lakini kwangu ilikuwa ni sehemu ya kazi. Ni biashara, mtu tumenegotiate na mpunga ambao anaotaka akafika, basi naenda kufanya kazi.
No, yeah.
Hata birthday yako mimi pale kwako sebuleni ukiweka meza, tukafika mkwanja mzuri, mimi nakuja kukupigia wewe na mwanao.
Unyama kabisa.
Ah, vizuri bro. Sasa issue ni nini?
Wala haina noma.
So baadaye ilikuwa inaonekana kama ni show ambazo alikuwa ameandaa brother yako Tini White, kwa sababu baadaye mpaka ilitokea mpaka akawa anafanya press anazungumzia kuhusiana na hizo.
Hapana, hapana. Wale watu waliwaletea masiara, kwa hiyo na wao pia ni watu wa masiara.
Okay.
Waliamua kidogo kuwaletea masiara, lakini hapana.
Okay.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.